Tusipokubali kubadili fikra na mitazamo yetu, basi tutaendelea kuwa chini ya minyororo ya magharibi ambao tunawanufaisha kwa ujinga wa kukubali ujinga wetu uwe sehemu ya maisha. Makala hii imeandaliwa na kusimuliwa kwenu na Alex Guido. Leo tunajifunza kwa pamoja kuhusu ujasusi wa kiviwanda ambao umetutesa na unatutesa na utaendelea kututesa kama hatutakubali kuzibadili fikra za kuiangamiza dola ambayo sisi hatuwezi kuishi bila hiyo, kwa kuwa bado tunateswa na dhana ya ujasusi wa kiviwanda ndani ya ujasusi wa kidola. Unapoambiwa ujasusi, usipeleke fikra zako mbali kwamba labda ni mtu kutumia bunduki au mabomu. Hapana, hata wewe unaweza kuwa jasusi katika eneo fulani ambalo watu hawawezi kuwa huru pasipo kukutegemea. Huenda hata wewe ni jasusi katika familia yenu, kwamba hawawezi kufanya kikao bila uwepo wako. Huo nao ni ujasusi, ila inategemea unaongelea katika muktadha gani. Leo tunautazama ujasusi wa kiviwanda ambao kwa kiasi kikubwa unatumiwa na wasomi ambao tumewasomesha kwa gharama kubwa sana na pengine kwa kodi za walalahoi, lakini kwa bahati mbaya matarajio ya kuwasomesha wasomi hao yamekuwa kinyume na matokeo tuliyotarajia. Kifupi, tumefanyiwa ujasusi mpaka kwenye elimu ambayo tumetumia gharama zetu kuipata huko kwa wakoloni, kwa wale ambao wanatuambia tuyafanye. Hivi umewahi kujiuliza kwa nini kadri siku zinavyozidi kwenda mambo yanaharibika zaidi, wakati wasomi wamekuwa wengi kuliko enzi za zama za mawe za kati? Na kuambia haya ambayo yanahitaji kufikiria sana, ila ukiyajua yatakuumiza sana, na yakikuumiza unabaki kusema nani mjinga kati ya aliyesoma hatumii nguvu ila hana matokeo, na asiyesoma anatumia nguvu na matokeo yanaonekana. Historia inatuambia kwamba hapa duniani kulifanyika kitu kinaitwa Industrial Revolution, yaani mapinduzi ya kiviwanda ambayo yalikuwa ni mabadiliko kutoka katika mfumo wa kuunda bidhaa kwa mkono hadi kutumia mashine. Na kwa bahati mbaya bado historia hazisemi vizuri kwamba yalianza lini, ila kimsingi yalianza mwaka 1760 hadi miaka 1840, na hapo binadamu walikuwa hawana elimu kabisa, ila sehemu ambayo walitufunga kamba ni kwamba walishindwa kusema ule ni ujasusi wa kiviwanda, ila wakaona watushirikishe na sisi waseme ni mapinduzi ya kiviwanda, ila ukweli ni kwamba ulikuwa ni ujasusi wa kiviwanda. Na mwisho nitawaambia kitu, wakati sisi tunahangaika na masuala ya kiviwanda, dunia yenyewe iko katika mapinduzi manne ya viwanda. Yani walitoka kwenye makaa ya mawe, wakaja gesi, wakaja umeme na nyuklia, na sasa wapo katika mapinduzi ya mtandao na nishati mbadala. Ila ukweli hubaki hapo kwamba kama hatutakuwa na viwanda huko kote tulipo, tunapiga tu mark time, hatutoboi. Sema kwa kuwa anayetoa ushauri huu ni mtoto wa mkulima, basi ataonekana ameandika akiwa na njaa ya ubongo. Twendeni mbele. Kama Afrika hatuwezi kukubali kwamba tumeshindwa kwenye mipango mingi, hasa katika urejeshaji wa viwanda, basi tutakuwa tumekubali kumpigia mbuzi gita, maana ujasusi wa kiviwanda ndio unaotuendesha mpaka kesho. Tumebaki kuwaombaomba ambao hatuna hata aibu. Kila uchao tumefunga suruali na sketi kwenda kwa waliotudanganya kwamba wanafanya mapinduzi ya viwanda kuomba, wakati wao wangekuja kutuomba sisi. Hivi mnakumbuka viwanda ambavyo vilikuwepo hasa katika mikoa ya kanda ya Ziwa? Walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuzalisha zao la pamba, walikuwa na ginneries kibao. Nakumbuka wao walikuwa pia na ile NCU, Nyanza Cooperative Union. Yani unaambiwa huko katika mikoa ya kanda ya Ziwa hakuna mtu ambaye alikuwa hataki kwenda, na wakati huo ilikuwa ni wakati ambapo watu walikuwa hawana elimu. Lakini kwa bahati mbaya, kadri elimu inavyozidi kwenda, naomba muwaulize watu waliopo mikoa ya kanda ya Ziwa, hivi hivyo viwanda wamevikuta au nao wanashuhudia magofu kama sehemu ya kumbukumbu na historia. Naomba niwaambie jambo moja, na hapa tuelewane. Baada ya kutokea kwa ujasusi wa kiviwanda, ilitakiwa akili za kutumia nguvu zipungue, ziingie akili za kutumia mashine na mitambo, ambayo kimsingi waliotakiwa kuiendesha mitambo hiyo ni wale wale wazee wetu ambao walikuwa wanatumia nguvu. Na hapa ndipo tatizo lilipoanzia. Mataifa mengi kupitia serikali zao ziliwapeleka watu kusoma kwa ajili ya manufaa ya serikali, lakini wenyewe walipofika huko wakapata akili mpya kabisa, ikiwemo kupewa vyeo vikubwa katika taasisi na viwanda vyao ili wasirudi huku Afrika kuleta teknolojia walizojifunza. Huu ndio ujasusi wa kiviwanda ambao ulitumia wasomi wetu. Twendeni taratibu, mtanielewa tu. Hapo katikati ilitokea wimbi kubwa sana la wasomi ambao walitumia pesa za serikali, yani kodi yako, kupata elimu ambayo ilitakiwa kukunufaisha na wewe, lakini mambo yamekuwa kinyume chake. Sisi Afrika tunaponzwa na tamaa zetu. Mnakumbuka enzi za kina Carl Peters, wao walipotumwa Afrika kuja kufanya upelelezi, sio kwamba hawakuona fursa hasa madini na mengine, ila wao walitanguliza kazi na utaifa mbele. Sisi huku watu wanatanguliza tumbo mbele, ndio maana tunaangushana vibaya mno. Hata yule anayetaka kujitokeza kutupambania naye anaonekana ni adui kupitia wasomi wetu hao hao ambao tumewasomesha. Katika ujasusi wa viwanda hapa wametumika watu wenye elimu kukwamisha mipango na nia ya baadhi ya watu weusi ambao walijaribu kuanzisha slogan za kuanzisha viwanda kwa Afrika. Yaani kifupi, wametumia au wametumika wasomi ambao mnawaamini kuharibu mipango ya Kiafrika ili wadumishe fikra za mkoloni. Baada ya kugundua kuna viongozi wa Afrika wenye akili timamu ambao waliamini kwamba viwanda vitatutoa hapa tulipokwenda mbali, walipigwa vita vibaya mno, na kwa bahati mbaya walipigwa vita na wasomi. Kimsingi wasomi wametumika kuharibu na kuua ndoto za viongozi wetu. Hapa ninakumbuka sana falsafa za Tanzania ya viwanda ambayo iliasisiwa na hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Yeye aligundua kwamba viwanda ndio vitatutoa, lakini ndio hivyo tena, mchanga umemmeza. Rest in peace John Pombe Magufuli, bado tunazikumbuka fikra zako. Ujasusi wa kiviwanda ndio sehemu pekee ambayo Afrika tutatobolea, lakini kwa bahati mbaya sana magharibi hawawezi kukubali mfufue viwanda vyenu, maana wao ndio eneo ambalo linawaingizia mabilioni ya pesa kutoka kwenu. Yaani hao jamaa wakisikia unataka kuanzisha kiwanda cha kutengeneza simu au gari na kuambia hautachukua raundi, watakutanguliza mbele za haki. Afrika tuna kila kitu, Afrika tuna kila malighafi, Afrika tuna maeneo, lakini kwa bahati mbaya zaidi wasomi hao hao ndio wanaotumika kuibua slogani za ajabu. Wanakuambia ukianzisha viwanda utachafua hali ya hewa, wanaita bad pollution. Unajiuliza, kwani huko ambako viwanda vipo wao hawachafui mazingira? Unasikia kila siku wanaanzisha sheria za kulinda mazingira, sheria za kuzuia uchafuzi wa hali ya hewa, yani ni vurugu mtindo mtupu. Huu ni ujasusi ambao unawatumia wasomi wetu. Ndio maana wapo radhi kukupa mkopo wa trilioni 6.5 ili ujenge hospitali, maana wanajua watakuletea ugonjwa ambao utalazimika kununua dawa kutoka kwao zikafidia ile pesa waliokupa. Hao wanatumia akili nyingi sana. Njia pekee ya kutoboa, na rudia, ni kuwa na viwanda vyetu. Mataifa yote mnayoyaona duniani yanatamba ni yale ambayo tayari kwenye sekta ya ujasusi wa kiviwanda walishatoka huko, yaani wana viwanda vya kutengeneza kila kitu. Sasa jifikirie, wewe hauna hata kiwanda cha kutengeneza stick, yani toothpick za kuchokonolea meno. Utaweza kweli kupambana nao? Yaani watakugaragaza watakavyo kabla hata raundi ya pili haijaingia. Huyo Mrusi mnayemuona anatamba duniani, kuna muda alipitia magumu sana. Hivi sasa anapambana na taifa lolote, ni kwa sababu yeye ana kila aina ya kiwanda na amekwenda mbali zaidi. Yeye ameshafanya mapinduzi makubwa sana katika yale mapinduzi manne ya kidunia au katika zile hatua nne za kiujasusi ambazo zimefanyika duniani. Yeye yupo kila eneo na hakuna hata mpinzani mmoja ambaye leo anamsumbua Urusi. Ili uweze kupingana na sera za magharibi, ni lazima kwanza ukubali kufilisika mwanzoni mwa mipango yako. Pili, lazima ukubali watu wapoteze maisha, watu wapoteze mali zao, watu wafilisike, makampuni yakimbie taifa lako. Halafu baada ya hapo unaanza kujijenga taratibu mpaka unafikia unapopataka. Kikubwa, usiruhusu rasilimali zako zikachukuliwa na hawa jamaa, maana tunawaheshimu mpaka dunia ifariki. Vinginevyo tutabaki kusoma vitabu vya Kibanga mfukuza mkoloni, ila sisi hatuwezi kumfukuza mkoloni licha ya elimu tulizokuwa nazo. Matokeo ya ujasusi wa kiviwanda ndiyo yanafanya sasa hivi Afrika wameigawana katika pande kuu nne za dunia. Wanataka kuiongezea pande nyingine ya tano upinde. Utaona huko kusini kuna Waarabu, mara kaskazini kuna Ulaya, mashariki, mara Central unaona Afrika Magharibi. Yaani bara limegawanya katika makoloni Ila sisi hatujui, tunaona kama tuko sawa. Sijui fikra za Mwafrika zilikwenda wapi. Afrika ya sasa haitaki viongozi wanaotaka kupambwa na machawa, inahitaji viongozi ambao watachukiwa na wananchi, hasa wale wasomi na matajiri, ili iweze kwenda mbele. Ili upate maendeleo unahitaji kundi dogo la wasomi, ukapata kundi kubwa la watu wenye uchungu na taifa lao, ambao wapo tayari damu zao zimwagike kwa kulinda maslahi ya taifa na sio kulinda maslahi ya watawala. Kuachana na kizazi cha wasomi machawa, tukawa na kizazi cha wasomi wenye kuhoji kuhusu hatima za elimu zao katika actual ground, sio kizazi cha wasomi wanaoshinda kazi ya kubeti wakiota kupata mamilioni ya shilingi kwa kauli kwamba wamempiga Muhindi. Muhindi gani huyo fala ambaye anaweza akakubali kupigwa? Ukiona Muhindi amekubali kupigwa, basi ujue kakupiga mara milioni. Afrika tukiwa na viwanda vyetu kwanza, vijana wengi tutapata ajira viwandani. Pili, tutaacha utaratibu wa kupeleka malighafi zetu kwa hao wakoloni wao wakatengeneze bidhaa, halafu wanakuja kutuuzia kwa bei nafuu mara 100 ya gharama ya malighafi tuliyowapa. Hivi kama sio Afrika kupambana kuwa na viwanda vyetu, ni waulize au tuulizane, nini kitamfanya Marekani atumie shilingi yako kununua mali yako? Hapa ni lazima tuwe na viwanda. Sababu kubwa za kwa nini viwanda vyetu vilikufa zinajulikana. Baada ya kugundua kwamba sasa Afrika nao wameanza kupata elimu, hao waliokuwa viongozi wa hivyo viwanda wao wakaanza mdogo mdogo kuvifilisi viwanda ili msiwe na uwezo wa kuviendeleza. Akili zao ni kubwa kuliko mnavyofikiria. Sasa nipo tayari kuambia kwa nini sisi tutapiga mark time. Yaani sisi tunahangaika na viwanda vya kawaida, wao wanahangaika na viwanda vya kutotumia nguvu ya binadamu, wanataka kutumia nguvu ya maroboti. Mungu atusamee sisi, maana tulipumbazwa gorofani. Niliwaambia kwamba kwa hivi sasa tupo katika mapinduzi ya nne ya kiviwanda. Mapinduzi ya kwanza yalikuwa ni mapinduzi ya makaa ya mawe ambayo yalifanyika kuanzia ile miaka ya 1900 na 1765, na hapo ndipo tulianza kuona mageuzi ya kushangaza. Mapinduzi haya ni mapinduzi ya awali kabisa ambayo yalibadilisha uchumi wetu kutoka kilimo hadi viwanda. Michakato ilibadilishwa kuwa mipango madhubuti ya kutengeneza bidhaa ambazo zilitengenezwa kwa mara ya kwanza, ambapo katika kipindi hiki cha makaa ya mawe, ugunduzi wa makaa ya mawe na uchimbaji wake kwa wingi pamoja na maendeleo ya injini za mvuke na kutengeneza chuma zilibadilisha kabisa mfumo wa utengenezaji au mfumo wa uundaji wa vitu. Uvumbuzi kama mashine za kusokota na mashine nyingine za kusafirisha maji pamoja na vifaa kutoka katika maeneo hayo, hapo ndipo zilifanyika miaka 1765. Baada ya hapo, walipotoka kwenye hilo eneo wakaja kwenye mapinduzi ya pili ya viwanda ambayo yalikuwa yanahusu gesi, ilikuwa ni mwaka 1870. Mapinduzi ya kwanza ya viwanda yaliendeshwa na makaa ya mawe, ya pili yakahusu ugunduzi wa umeme, gesi pamoja na mafuta. Uvumbuzi wa injini ulikuwa unakwenda sambamba na vyanzo hivi vya mafuta, na hapa ndipo tulipoanza kuona zikitumika bidhaa za aina mbalimbali, chuma pamoja na kemikali zikaingia huko sokoni. Na wakati huo maendeleo ya teknolojia na mawasiliano ambapo yalianza na zile telegraph na baadaye zikaja simu. Ni hii baada ya kuwa yamefanyika mapinduzi ya gesi pamoja na huo umeme na mafuta. Wakaona haitoshi, wakasema ngoja twende mbele. 1969 yakaja mapinduzi ya tatu ya kiviwanda, mapinduzi ya kielektronic pamoja na nyuklia. Baada ya miaka 100 mingine, nishati ya nyuklia, umeme, ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vina nguvu zaidi. Lakini nguvu ya nyuklia ilianzia kule Ulaya, ilikuwa katika maeneo ya Uingereza na Marekani, na baada ya hapo dunia nzima tukaona imeanza kuhangaika kwenye mapinduzi ya silaha za nyuklia, na hasa kwenye sekta nzima ya uwepo wa nyuklia kwenye maeneo yao. Haya yalikuwa ni mapinduzi ya tatu ya kiviwanda. Sisi Afrika tulikuwa tunaangalia tu, tulikuwa tunadhani wanacheza, kumbe wao akili zao ziko mbele zaidi. Kwa bahati mbaya yamefika mapinduzi ya nne ya kiviwanda ambao ni mtandao pamoja na nishati mbadala, na haya yamekuja miaka ya 2000 hapo juzi tu. Tunapoendelea kupitia mapinduzi ya nne ya viwanda, tumeona mabadiliko kwenye nishati mbadala kama vile jua, upepo pamoja na joto la ardhi. Hata hivyo, kasi hiyo haitokani na mabadiliko ya nishati, bali ni kutokana na kukua kwa kasi ya teknolojia ya kidigitali. Kwa hivi sasa dunia ipo katika mapinduzi ya nne ya kiviwanda, lakini sisi kwa bahati mbaya zaidi, wakati tunatafakari kuhusu mapinduzi ya viwanda, wenzetu wamefika huko. Vipi, tuendelee kupambana nao au tuwaunge mkono? Maana wanasema if you can't fight them then join them. Lakini nafikiri Afrika bado tuna nafasi kubwa zaidi ya kufikia kule ambapo tunapahitaji. Kwa maana tukubali kwamba tulikuwa wajinga katika karne hizo zote. Tukubali kwamba umefika wakati wa kutokuwa na viongozi wanaopenda sifa. Tukubali kwamba tunahitaji viongozi wenye roho ngumu, viongozi wenye maamuzi magumu, viongozi ambao wapo kwa ajili ya mataifa yao, viongozi ambao wako tayari kufariki kwa sababu ya kutetea mabara yao au mataifa yao. Tuache kuwa na viongozi ambao wanaamini katika kundi kubwa la wasomi machawa, kuwa na viongozi ambao wanaamini katika kundi kubwa la watu ambao wanashindia kubeti. Na huko ndipo tunapoweza tukaondoka tukafika katika sekta ambayo tunaenda. Hivi sasa tupo katika mapinduzi ya nne ya kiviwanda. Je, sisi tuendelee kukaa kuhangaikia mapinduzi ya kiviwanda au ujasusi wa kiviwanda ambao tayari ulishapita miaka 1600, au tuendelee na haya mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo yanahusu mtandao pamoja na nishati mbadala ambayo yameanza mwaka 2000 wakati wasomi wamekuwa wengi zaidi? Au tuendelee kuzidumaza akili zetu hivyo hivyo kwa kusubiria nini ambacho wao wanasema ili na sisi tuseme? Mimi naitwa Alex Guido Mvinge. Ni maoni tu hayo nimeona leo tuzungumze kuhusiana na ujasusi wa kiviwanda ambao ndio unaotutesa siku hadi siku.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.